Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ambacho leo hii tuko na neno la tafakari. Kwa hiyo tunataka tutafakari neno la Mungu ambalo ndio uzima wetu, linatuweka sisi kudumu katika wokovu. Tumekuwa tukiendelea na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza, ambapo leo tutakwenda kuangalia tena kuanzia mstari ule wa 11, 12 na kuendelea. Nitasoma. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mstari wa 12, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yohana ameeleza wazi sana hapo kwamba yeye anawabatiza watu kwa maji, lakini yuko anayekuja atakayewabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na si mwingine huyu aliyekuwa anazungumzwa habari zake ila ni Yesu Kristo. Tumeona kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza watu kwa ubatizo wa toba, na tuliona wale Mafarisayo na Masadukayo ambao walitamani kuja kubatizwa wakifikiri wanaweza wakaikwepa ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya kubatizwa tu. Hawakujua kwamba inahitajika toba. Sasa hapa Yohana Mbatizaji anaendelea kuzungumza habari za Yesu Kristo kwamba yeye atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kitu gani? Kwamba ubatizo wa Yohana wa toba, mtu ukishatubu ina maana kwamba unakuja kupokea sasa ujazo wa Roho Mtakatifu, na unapokea sasa ile nguvu na uweza wa Mungu ambao utaishi kwayo hadi ile siku ya mwisho, kwamba unaingia katika uzima wa milele. Anasema ya kwamba mstari wa 12 anasema, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Kwamba Kristo Yesu wokovu anao mkononi mwake. Ndio maana tunaokolewa kwa jina la Kristo Yesu, kwamba yeye ameshika wokovu katika mikono yake na ametuletea, kwamba yule ambaye atakuwa tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataepuka moto ule wa milele. Kwa maana anavyoelezea hapa ni kwamba naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani. Aha, ngano yake ni nini? Ngano yake ni kanisa. Kwamba yule atakayekubali kusikia ile injili ya Yohana ya toba, kwa maana kwamba tunapozungumza habari ya Kristo Yesu, kwanza kabisa habari ya kwanza ni toba. Na injili yoyote isiyoambatana na toba sio injili. Kwamba habari za kumjua Mungu na kumjua Kristo Yesu ili uweze kumpokea na kuweza kuupata ule uzima wa milele, yaani wewe kuingia kwenye fungu la kuwa ngano sio magugu, ina maana kwanza lazima uanze na toba, kwamba toba ndio inaanza, ndipo sasa unakuja kujazwa sasa Roho Mtakatifu. Kristo Yesu sasa anakupa Roho wake ambaye atakaa ndani yako. Tukisoma katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu inatueleza ni jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu kazi zake zilivyo, kwamba Kristo Yesu alisema kwamba yanipasa mimi niondoke ili yeye huyo aliye msaidizi aweze kuja. Anakuja kufanya nini? Anakuja kutukumbusha yale yote, yote, yani kwamba anakuja kutukumbusha habari za ufalme wa Mungu, kwamba habari za ufalme wa Mungu kwamba ni za kwetu na sisi tunapaswa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa kwamba yeye ni kiongozi wetu, anatuongoza kutufikisha kupita katika njia ile iliyo salama, njia iendayo uzimani, njia ile ambayo Isaya sura 35 mstari wa 8 anasema ya kwamba njia hiyo ni nyembamba. Ni njia ambayo wengi hawaipendi, lakini japo watu wengi hawaipendi njia hiyo, anasema nyinyi mtakapopita katika njia hiyo hamtapotea kamwe, mjapoonekana ni wajinga. Kwa nini alisema hivyo Isaya katika sura ile 35 mstari wa 8 kwamba mjapoonekana ni wajinga? Kwa sababu wokovu leo unaonekana kwamba ni ujinga, yaani kwamba wewe ndio umepotea kabisa, hujui namna gani ya kuweza kuenjoy ulimwengu huu. Sikiliza nikueleze ndugu yangu, hakuna kitu cha kuenjoy hapa duniani. Enjoyment iko ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu unapompokea Kristo Yesu unaenjoy hapa duniani matunda yake.
alafu unakuja kuenjoy na katika uzima wa milele. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba itamfaidi nini mtu akapata ulimwengu mzima lakini akapata hasara nafsi yake? Unaweza ukapata kila kitu katika ulimwengu huu lakini ukapata hasara ya nafsi yake. Ndio maana hapa anasema kwamba pepeto lake li mkononi mwake. Liko mkononi mwake, ambapo yeye atakusanya ngano yake ghalani. Ngano yake ni nini? Ni wale waliompokea wakamfanya Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, waliokubali toba. Wakishaokoka Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, kwa sababu yeye Kristo ndiye anayemwachilia Roho wa Mungu. Hakuna mahali tunampata Roho Mtakatifu isipokuwa ndani yake Kristo Yesu. Maana pale ndani ya Kristo Yesu ndio tumehesabiwa haki. Haki yetu iko pale ndani, na tunapoipokea ile haki, Roho wa Bwana hukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema yeye atakusanya ngano yake na kuiweka ghalani, lakini anasema bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Makapi ni akina nani? Makapi ni wale ambao wamesikia sauti ya Kristo Yesu ikibisha mioyoni mwao. Umeisikia Injili umekataa. Umesikia neno la Mungu likihubiriwa unakataa. Pamoja na kwamba wewe umekuwa mwendaji mzuri wa kanisani, kila siku Jumapili ukose kwenda kanisani, lakini unaposikia hata haya mahubiri kanisani kwamba yanakutaka utubu, hutaki. Unatoka kanisani unaenda kunywa pombe. Wewe ni makapi. Unatoka kanisani unaenda kufanya uzinzi. Wewe ni makapi. Na jinsi yake ni nini? Unasubiri kukusanya. Siku ile utakapoondoka, Siku ile ambapo ukishatoa habari zako pale kwenye kiti cha hukumu, unatupwa kwenye moto wa milele. Ndio anasema hapa kwa moto usiozimika. Mtu atateketezwa kwenye moto usiozimika. Maana yake ni nini? Ni moto usiokuwa na mwisho. Ulikuwa na mwanzo wakati Mungu akiuandaa na kuuweka kwa ajili ya shetani. Kwa tunataka kukuambia nini? Kwamba ule moto wa jehanamu sio wa kwako, sio wa mwanadamu, wala haunihusu mimi wala haukuhusu wewe, ila utakuhusu tu pale utakapokataa toba. Toba ndiyo njia pekee ya kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Wewe utatafuta kila kitu mbele za Mungu, lakini toba ndiyo itakao kufungulia mlango wa uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka niseme nini? Kwamba uzima wa milele unapatikana kwa njia ya toba. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji hakuwa amepotea njia, hakuwa anasema maneno yasiyokuwa na msingi, hakuwa anasema maneno yake, bali Yohana Mbatizaji alitangulizwa kwa ajili ya kuja kumthibitisha Kristo Yesu, kuithibitisha kazi ya Kristo Yesu anaokuja kuifanya hapa duniani. Na ndio maana alianza na toba, hakuanza na mambo mengine. Hakuanza kuambia watu hey, njooni mkibatizwa mtapokea utajiri, ulimwengu utakuwa kwenu. Alisema habari ya toba, kwa sababu Yohana alikuja, alimtangulia Kristo Yesu kabla Kristo hajaingia kwenye kazi ambayo alioitwa kuja kufanya, iliyomfanya aache enzi na mamlaka aje hapa duniani. Basi sasa ndo nikueleze kama ulikuwa ufahamu. Kristo Yesu aliacha enzi na mamlaka akituhurumia sisi wanadamu tuliokuwa tumepotea wenye dhambi, ili tuingie toba, tuache dhambi, tumgeukie Mungu, tupate uzima wa milele. Mengine yote ni mazuri, mali ni mazuri, starehe ni nzuri, lakini katika Bwana. Chochote unachofanya hapa duniani ni kizuri, lakini katika Bwana. Chochote ambacho kiko nje ya Bwana, hicho kina hasara katika maisha yako na kinakujengea hasara. Ndio maana Yohana aliwaambia hawa Masadukayo, nyinyi mnafikiri kwamba mnapokuja kubatizwa hapa basi ndio mmekwepa jehanamu? Hapana. Hakuna, hamtaweza kuikwepa, kwa sababu ili muweze kuikwepa ni toba. Na Kristo Yesu ndio ameshika wokovu katika mikono yake. Sasa mimi nataka niseme na wewe ndugu yangu ya kwamba mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate uzima wa milele. Kristo Yesu ameshika wokovu katika mikono yake. Hatupati wokovu kwa njia nyingine iwayo yoyote. Haupati wokovu kwa njia nyingine iwayo yoyote. Wala Kristo Yesu hakuja akifungamana na dini iwayo yoyote. Kristo Yesu alishika wokovu katika mikono yake. Alishika uzima wa milele katika mikono yake. Kwamba yule anayekubali kumpokea, yeye basi anampa, anakukabidhi. Kitendo cha wewe kukubali kutubu na kuacha dhambi na kumpokea yeye, ukamfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anaachilia uzima wa milele kwako. Anaachilia wokovu kwako. Na unaingia ndani yako, na unakaa ndani yako, unaishi ndani yako. Kwamba anaachiliaje? Anaingia nao ndani yako. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Maana alisema hapa Yohana kwamba yeye ajaye, mstari wa 11, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Naye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sikiliza nikueleze. Roho Mtakatifu tumeachiwa sisi, na ndio Kristo Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Uzima wa milele utaupokea, maana Roho Mtakatifu atakuongoza njia. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.